Kwa sababu jezi hizi ni kitaalam ni limited edition kwa sababu ya Champions League. Maana ya limited edition maana yake ni jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata volume yake sio volume kubwa, sio kwamba jezi ni nyingi kama zile za msimu. Elewa vizuri Sheikh. Sasa hapo technically jezi hizi kwa sababu hazina pia mdhamini mkuu, kwa hiyo technically huwezi kuleta jezi volume, ni limited edition, ni pisi chache ambazo uongozi umekubaliana kuzitoa kwa ajili ya Champions League. Wangeweza kutoa kwa ajili ya wachezaji tu, lakini kwa sababu wanatolewa pia edition chache za mashabiki, kwa hiyo pisi pia haziko nyingi sana, na ndio wanayanga wanafahamu utaratibu huo. Kwa hiyo tumeweka hizo siku sita ambazo tunaamini hizo siku sita wanayanga, kama jezi za msimu zaidi ya pisi 500,000 sijui huko laki ngapi zilimalizika ndani ya wiki moja, sijui zikaisha zote. Sembuse hizi limited edition shekhe wangu ambazo tunaziweka hapa makao makuu na GSM, maduka ya GSM. Kwa tunaamini muda rafiki kabisa ambao focus ya wanayanga, atanunua jezi, atanunua ticket, anakwenda uwanjani. Basi. Karibu. Tutachukua na yeye na hapa tumalize. Benchi la ufundi karibu. Sema tu German machine. Ya safi. Nini? German machine, umetamka vizuri. Safi. Tofauti sahihi. Swali zuri. Kauliza tumetazama kitu gani wakati tunamchagua German Machine aje kwenye klabu yetu. No doubt. Yaani hakuna mtu yeyote nchi hii awe anajua sana mpira, awe anajua mpira kawaida, hakuna mtu yeyote mwenye mashaka na ubora wa kikosi cha Yanga. Nobody. Yaani either wewe uwe ni mchambuzi top au ni mchambuzi wa kawaida au ni mtu mwenye uelewa tu wa kujua tu mpira, kujua hii jezi hii ya njano ni ya Yanga. Quality ya squad ya Young Africans haina mashaka. Number one. Number two, malengo ambayo tuko nayo msimu huu kudominate ligi ya ndani, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Namba tatu. Sasa wewe nikikujibu sababu zote hizi shekhe, nitakuwa nafungulia na watu wengine. Maana tutakuwa na hapa shule. Unajua kwenye football kuna transition period. Na watu wengi ambao hawajui football ndio club huwa zina stuck hapa kwenye transition period, kipindi cha kupitisha ule mpito. Yani tutoke tuko kwenye transition hii tuje hapa, yani tutoke kwenye form hii tuje kwenye form hii. Duniani kote timu kuchukua mataji mfululizo ishawahi kutokea. Lakini consistency, yani unawezaje kuchukua mataji mwendelezo, ndio watu wanaumiza kichwa hapo. Umeelewa? Yani Yanga ishachukua ubingwa mara tatu kwenye ligi, si ndio? Ishafika robo finali ya Champions League. Kinachotakiwa kifanyike hapo kwenye ligi ni consistency. Tuwe na muendelezo wa kuchukua hayo mataji. Sasa huo muendelezo huwa unatengenezwa na hiyo transition period ambayo huwa inakuwa kwenye pitch, huwa inakuwa kwenye technical staff, huwa inakuwa ku bring new ideas. Umeelewa? Ku bring mawazo mapya, sauti mpya, energy mpya ya kutafuta hiyo consistency ya club kwenda kwenye mafanikio. Nimefuata vizuri? Na hiyo ndiyo sababu iliyofanya sisi kwenye meza yetu ya tathmini tumuone German Machine mtu sahihi sana kwa safari. Sisi huwa hatufanyi selection ya makocha based on opinion za watu zinasemaje. Tunafanya kwa mahitaji ya timu kwa wakati huu. Wote nyie mmeandika kwenye mitandao yenu, jana nimesoma. Kocha huyu msimu huu katoka Galaxy, hajashinda mechi hata moja, kapata sijui sare ngapi, si ndio? Ile story hamjaimalizia. Kocha huyu hajashinda mechi hata, amefukuzwa au ni yeye ameresign? Ndugu zangu waandishi wa habari, alifukuzwa au ni yeye ameresign? Yeye ameresign, si ndio? Na siku ana resign alitoa sababu zake, mlizipitia? Kwa nini ameresign TS Galaxy? Mlizipitia? Au hiyo kurasa hamkusoma? Mliiacha hiyo?
Ndio maana nikawaambia sisi safari hii hatuwezi kabisa kubishana na nyie. Sisi focus yetu ipo kwenye pitch babangu. Tujenge timu yetu pale kwenye pitch. Hizo hoja mlizozijenga hizo, mimi naweza kuongea na nyie hata siku 5 na nikawashinda wote kwenye hoja. Kwa sababu hoja zenu mnachukua karatasi moja, ya pili mnafunika. Mnafungua ya pili, nyingine mnafunika. Fuatilieni maoni ya wachambuzi, waandishi wa habari na mashabiki wa South Africa alipotoka Ramovic. Fuatilieni. Alafu fanyeni comparison maoni yale waliomuona wanaomjua miaka 3 pale South Africa na maoni yenu. Yaani fuatilieni walichosema wa South Africa ambao walikuwa wanamuona kwa miaka 3, walikuwa waandishi wa habari wanaandika habari zake, walikuwa mashabiki wanaiona timu yake. 3 years. Kafuatilieni maoni yao, alafu fananisheni na maoni yenu ambao hamumjui, yani ndio mmemjua naye jana. Sasa mmefanya nyie ndio mlikuwa mnaishi South na wa South ndio walikuwa wako Mbagala. Yaani mmemuelezea Ramovic kama nyie mnamjua kweli kweli, wakati wa South Africa wenyewe waandishi wa habari wa South wamekiri kwamba ligi yao imepoteza one of the best coach kwenye kizazi hiki. Waandishi wa South Africa kwenye mitandao yao mikubwa wamekiri kwamba ligi yetu ya South Africa imepoteza moja ya kocha mkubwa kweli kweli kwenye kizazi hiki cha mpira. One of the top coach amepotea. Unajua waandishi wa South hawaandiki andiki, wamesema ligi sio timu. Yaani ligi maana yake kuna watoto kina mama ambao walikuwa wanaenjoy kuona football ya Ramovic, hawataiona tena, imekuja Yanga. Huyu kocha ni kocha wa mwaka wa mbele. Yaani huyu kocha sisi ambako tupo kashatangulia, ni version ya mwaka ujao. Ndio maana kama muelewi hivi. Lakini Wasauzi wenyewe wamekiri kwamba ligi yetu imepoteza one of the best coach. Alafu sasa fungua hapa mtandao au redio msikilize sasa mtu hapa ambaye hamjui Ramovic. Kwa hiyo sisi hatuwekezi nguvu yetu kwenye haya majibu. Ndio maana toka mwanzo nilikataa kuongea hilo jambo. Kwa sababu unajua hamkuwa na hoja na pengine hoja mnazijua mkazificha makusudi kwa malengo yenu ya kuwanufaisha. Na sisi kama taasisi hatuwezi kubishana na nyie eti nyie msisi tuweze kubishana. Hii ni timu ya mpira wa miguu, majibu yake hapo kwenye pitch. Mliongea kwa Nabi tukaleta majibu kwenye pitch. Mkaongea kwa Gamondi, majibu yamekuja kwenye pitch. Na Ramovic ni vile vile. Uongozi huu una focus kuisupport timu, wanachama hawa wana focus kuisupport timu ili mafanikio yaje kwenye kiwanja. Yanga hatutaki kushinda vita ya mitandao. Eti majungu majungu, umbea umbea, sisi tushindane tushinde. Hiyo shindeni nyie. Tumewapa ushindi mapema na kama kuna kombe tuwape. Mambo ya umbea, majungu, fitina, shindaneni nyie. Sisi tunashindana kwenye kujenga timu, mafanikio yapo kiwanjani. Unaelewa bwana? Kwa hiyo sisi hatutamjibu yoyote. Ndio maana nimekuchimbulia kidogo kwenye hoja hapo uelewe kwamba tunafuatilia na uongozi ulifanya proper assessment wakati inachagua mtu. Kwa timu tuliyokuwa nayo, wachezaji tuliokuwa nayo, tunahitaji sauti ya namna gani, tunahitaji energy ipi kwenye benchi la ufundi. Sasa wewe umemuona kocha mkuu, hujamuona msaidizi mdogo wangu. Alala, mmeandika jana sijui juzi, oh nani yule sijui nani yule, kocha nani yule mwandika? Yule kocha alikuwa KMC, mmemwandika ndio kocha msaidizi wa Yanga. Nawaambia hapa taarifa hiyo ni uongo. Kocha msaidizi hamjamuona. Huyo baba ndo hatari. Sisi wafikiri mchezo, tulifanya tathmini. Tukaangalia nini tunahitaji. Nyie mkaandika kocha msaidizi wa KMC anaenda kocha msaidizi Yanga. Si hiyo, nawaambia hapa rasmi nimeua hiyo tetesi. Hiyo sio ukweli. Walioandika wote pia sio kweli. Na wana Yanga kama mlikuwa mshaamini, hiyo sio. Kocha msaidizi hawa wote hawajawahi kumuona. Hawajui jina lake wala ubini wake. Wote mpya. Yaani namtoa kwenye makaratasi. Baba ana roho mbaya haijawahi kutokea. Anakuja. Na sio anakuja, yupo tayari. Kama mlivyoona Ramovic. Yaani Ramovic tumemtambulisha na mkamuona makao makuu. Na huyo baba yupo na leo mtamuona makao makuu. Yaani waandishi kama mkipunguza leo kutembea tembea mjini, mkibakia hapa mtamuona. Lazima aje hapa leo kusalimia hapa. Kama mnaenda kutafuta story, rudini baadaye. Niwasaidie kabisa. Saa 8 muwe hapa. Udadeki. Hawa sio wanataka tuwape vitu. Saa 8 mje hapa. Alafu azungumzi Kiingereza, anazungumza Kipoland tu. Udadeki. Shwa shwa shwa. Sasa kama mnacho mje.
Tuna jitu lingine kwenye benchi la ufundi. Tumetoa yule Musa Ndoo, tumeleta jitu lingine, kocha msaidizi. Yaani huyo kompyuta ipo kwenye kichwa chake. Si makocha wako na laptop hivi, mechi ikiendelea wanaangalia. Huyo akiangalia hivi mifumo inatembea chap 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 chap. Toa fulani. Baba hatari. Ndio maana nakwambia tumetaka kutoka hapa twende hatua inayofuatia mbele hapo. Kwa hiyo tumefanya tathmini nzuri, tuweke chuma kingine kije kimsaidie Ramovic, twende mbali. Yanga inataka kwenda mbali. Yaani tuna ndoto sisi wana Yanga wanavyotuona hapa. Ndoto yetu ndugu yangu sio kubishana bishana. Ndoto yetu siku moja wana Yanga twende pale uwanja wa kimataifa pale wa Julius Kambarage Nyerere tukapokee ubingwa wa Afrika. Ndio ndoto ya wana Yanga unaona hapa. Na ndio kinatuumiza kichwa hicho. Twende pale siku moja na ubingwa wa Afrika tumeukumbatia, tunapita nao mtaani. Ndio ndoto ya wana Yanga. Kwa hiyo viongozi wanaumiza kichwa, tufikie hayo malengo. Wewe lete swali lako la mwisho.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza kuhusiana na kauli mwaka jana
Mwaka jana tulikuwa tunawapa wachezaji majina ya wachezaji, ndio eh? Mwaka huu vipi? Na mwaka huu mkumbuke tulitangaza kwamba tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Sasa lakini wewe umenifikirisha, na sisi wana Yanga kutaka kuwaonyesha kwamba sisi Yanga ni majeuri kweli kweli. Niwaambie sasa ndugu zangu hadi kutaka kuwathibitishia kwamba sisi Yanga ni majeuri kweli kweli, na tunayaweza na tunayajua ambayo wengi hamyajui, na tukidhamiria jambo tunalifanya. Mechi ya tarehe 26, mechi ya tarehe 26 kwa ujeuri wetu, hii mechi tunampa Prince Dube, inakuwa Dube Day. Si mnasema afungi? Si mnasema Dube afungi? Sasa sisi tunaenda naye tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Tulia nimalize. Tarehe 26 tunataka tuwaonyeshe ujeuri wetu na kiburi chetu kama Yanga. Huyu Dube mliomsema hivi na hivi, Dube Day ndio anatubebea mechi tarehe 26 pale kwa Mkapa. Tunakwenda naye pale yule mwanaume tarehe 26. Sasa kaandikeni hii kwamba Dube Day. Alafu chini pale muandike na kauli mbiu moja nasema watake wasitake, sisi tutakwenda kufungua kilichofungwa tarehe 26 Benjamin Mkapa. Swali lako la mwisho.
Swali la mwisho, kuna clip ilikuwa inatembea jana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha German Machine akizungumza kwamba kuna mchezaji ambaye anakunywa pombe, anahatarisha style maisha yake, yeye hawezi kuwa naye kwenye kikosi. Watu wengi wametafsiri namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanavyoishi hivyo, kwa hiyo mitandaoni ikawa kama ni Young Africans kwamba wachezaji wenu namna wanavyoishi, kwa hiyo huenda
Baba, mnamsikia au swali lake? Hem, njoo njoo hapa. Shika maiki, baba yako ajue kabisa ada haikwenda bure. Uliza hapa. Ah, amevaa na miwani.
Kabisa kama
Uliza fast chap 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 chap.
jana kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kocha wenu German Machine akizungumza kwamba wachezaji wenye kupenda starehe hawatakuwa sehemu ya kufanya nao kazi. Watu wengi wametumia clip ile kama fimbo kwenu kuambia namna ambavyo lifestyle ya wachezaji wenu, watu wanaona kina Sikio, kina Aucho, sehemu nyingi za starehe. Wewe kama semaji, hii kauli unaichukuliaje? Lakini pia unawaambia nini ambao wanaamini mwalimu anakuja kuinyoosha Young Africans kwa namna ambavyo wachezaji wenu wanapoishi nje ya uwanja?
Swali lake si mmemsikia? Anasema eti jana imetembea clip mtandaoni, imetembea kauli mtandaoni ikimuonyesha kocha wetu kwenye moja ya mahojiano aliyofanya akisema kwenye timu yake haruhusu nini pombe sijui nini na nini. Kwanza party eh. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pale kocha hakukataza supu. Sisi pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja Kiswahili ule au ya Kaisari si ya kocha hayo. Tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuyaingilia, si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi 3, tunataka ushindi basi. Kwa hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri. Basi hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijai kumuingilia kocha kwenye maoni yake, mifumo yake, sijui kupanga timu. Atakachokiamua tutakisapoti as long as timu yetu itakwenda kushinda kwenye pitch. Basi ndugu zangu wanayanga, hapo kwenye Dube Day nipaelezee kidogo hapo. Dube Day siku hiyo, kwenye Dube Day hapo tarehe 26 kwenye Dube Day hapo Kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mpume leo, tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Umeelewana? Utakuwa ufunge kamba pale getini pale ndio unafungua kamba yako mikono juu hivi. Kama ushindi ule wa Sarafina. Dube Day tunakwenda kumfungua siku hiyo. Sisi ni kizazi jeuri. Na Dube atafunguka siku hiyo tarehe 26. Yaani Dube Day, piga jezi yako kimataifa, piga kamba, ukifika pale fungua kamba yako, waambie nakwenda leo sasa kwenda kumfungua mwana mfalme na kwenda kuipa ushindi timu yangu ya Young Africans. Maswali yamekwisha. Kuna kikao kibidi kiendelee hapa. Swali la mwisho la upendeleo.
Asante. Naitwa Mgaro Ismail. Kwanza kocha ambaye anakuja ni kocha ambaye huko alikotokea hajafanya vizuri. Na Yanga nao kwenye michezo miwili iliyopita hawajafanya vizuri. Maana ukiunganisha hapo unakutana na kitu kinaitwa stress ya asili. Matatizo kocha pamoja na timu. Lakini tunaelekea kwenye mchezo mkubwa sana ambao ni wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Ni mchezo ambao una mbinu nyingi kuanzia kocha mpaka timu yenyewe kihistoria. Hakuna mchezo wote ambao unamwandaa kocha na wachezaji ambao wataenda kwenye mchezo husika. Kuna baadhi ya timu ambazo zimeomba, akiwepo Simba ameomba tarehe 21 wacheze. Kwa nini Yanga mmeomba mchezo huu mchezo wote kwa ajili ya kurudisha ile harmonize yenu?
Simba anacheza tarehe 22 bwana. Nikusaisha. Tarehe 22 mechi yake.
22 ndio.
Sisi mechi yetu ilikuwa tarehe 21. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Kalenda ya FIFA inaisha lini? Tarehe 19. Ndio mchezo wa mwisho wa kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu kutokana na jiografia ya Afrika wangeingia nchi hii tarehe ngapi? 21, 22. Why to risk? Why? Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Na tutumie fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi. Tuwapongeze. Maana sio kila siku mnaongelea tu kwa mabaya. Tuwapongeze. Tulipeleka ombi letu na wakalielewa sababu tulijenga hoja. Alafu ma direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara tatu wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Sisi tunaona zaidi mbele. Na ndio maana mipango yetu huwa tunaiandaa vizuri kuelekea mafanikio yake. Ndugu zangu, niwashukuru sana, hadi wakati mwingine inshallah.